Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TZ Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Naam, hii ni DMS TV Online, mimi ni David Pasco. Tuko katika kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya na tunaenda kuzungumza mambo mengi sana. Tutaenda kufahamu athari za matumizi ya madawa ya kulevya na kupata elimu kwa ujumla kwa siku hii hapa leo. Basi moja kwa moja unaenda kuongea hapa na mhusika ambaye atajitambulisha majina yake. Habari yako?
Nzuri, habari za saizi mtangazaji.
Salama kabisa. Majina yako?
Kwa jina langu naitwa Inspector Msoke, niko kitengo cha kuzuia kupambana na dawa za kulevya ambacho kiko chini ya mkurugenzi wa makosa ya jinai, na tuko hapa maonyesho ya Sabasaba 2019 kwa ajili ya kutoa elimu ya madhara ya dawa za kulevya, pia kuelimisha wananchi wanapoyaona madawa ya kulevya waweze kuyatambua na kutoa taarifa katika jeshi la polisi.
Kwanza tuwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo imeifanya kuanzia siku ya kwanza mpaka kufikia leo hii. Naona banda limesheheni, limejaza sana, watu wanafika sana.
Tunashukuru sana mtangazaji, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Banda letu tumepata wateja tangu tumekuja hapa mpaka vipeperushi vinaisha, vinatuishia. Tuna wateja wengi wanapenda kuona, kama unavyoona hapa wako wengi wanatutembelea. Tumeweka sample nyingi nyingi, watu wengine madawa kulevya hawajawahi kuyaona. Kwa hiyo wakija hapa wanashangaa, mwingine anashtuka, mwingine anasema ni kama nimeona kule nilikuwa sijui kama madawa ya kulevya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi madhara ya dawa za kulevya.
Sawa sawa, basi pengine labda ungeanza kutuonyesha sample hizi za madawa ya kulevya ili pia hata yule ambaye anatazama kule aweze kuelewa kwamba hii inaitwaje na athari zake ni zipi baada ya mtu kutumia.
Ndugu mtangazaji, madawa ya kulevya kwanza yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna madawa ya kulevya ya mashambani ambayo yanapatikana na yanavunwa shambani na kuanza kutumika kwa wakati ule ule. Kuna madawa ya kulevya ya viwandani ambayo haya yanakuwa yanatengenezwa viwandani. Na hapa tumekuja na madawa ya kulevya mbalimbali, na tukija kuwaonyesha kwamba tukianza na madawa ya kulevya ya viwandani ya nani wa mashambani ni kama hizi bangi. Bangi tumezoea kila siku kwamba bangi, mtu kutumia bangi lazima awe anavuta. Lakini sasa hivi watu wametafuta njia nyingine rahisi ambayo itawawezesha kutumia bangi hata kama anatembea barabarani asigundulike na watu wengine. Kwa sababu ukivuta bangi, kama unavuta moshi atauona, wengine watakao watakujua unavuta bangi. Lakini sasa hivi zimetengenezwa bangi tofauti kama bangi za kusindikwa unavyoona mtangazaji. Hii ni bangi ya kusindikwa, ni chocolate ambayo imetengenezwa na bangi. Pia bangi nyingine zinatengenezwa kama keki, nyingine zinatengenezwa kama kwenye kashata ambayo mtumiaji anakula na baadaye anapata hisia sawa na yule aliyevuta. Ijapo anachukua muda kidogo kupata zile hisia, lakini madhara ni yako pale pale. Na tukihamia kwenye upande wa, ukiangalia madhara mengine ambayo unapata kwenye bangi, watu hawajui. Bangi wengine wana hisia potofu, tumekuja kuona hapa kwamba ukitumia bangi unapata nguvu. Athari za madawa ya kulevya unapokuwa umezitumia, athari zake ni kwamba zinaharibu mfumo wa fahamu. Ina maana zile hisia za mtu binafsi za kufikiria kwanza kwamba hiki ninachokifanya nafanya nini, hapa nimeumia, hapa najisikia vipi, anakuwa hana. Ndio maana unakuta mtu mwingine akiwa anatumia bangi anasema anaweza akawa na nguvu. Hiyo nguvu kwamba anakuwa hana hisia za binadamu za kufikiri. Kwa hiyo anafanya kazi, lakini bangi ikishaisha maumivu yanakuja mara mbili. Alafu pia anakuwa achoki kwa sababu ana feelings ambazo zipata zile. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa, lakini madhara yake ni kwamba mtu akitumia muda mrefu atakuwa kichaa. Anakuwa kichaa. Kingine anasababisha unazaa watoto utindio wa ubongo, wakina mama wanapata kansa za kizazi, wanazaa watoto njiti, mimba zinatoka mara kwa mara. Pia jamii nzima ya utumiaji wa dawa kulevya kama bangi na nini wanakuwa tegemezi kwa jamii. Hawezi kukaa akafanya kazi ya maendeleo, hawezi kufuatilia familia yake imekula nini, inafanya nini. Ye kila siku anachokifanya anaona ni sawa. Pia inachangia uhalifu.
Kwamba unapotumia bangi kwa sababu una uwezo wa kufikiri wa kawaida, wewe ndio unaingia kwenye wizi, wewe ndio unaingia mtu kufanya uhalifu ambao unaweza ukafanya ugomvi ambao, kwa sababu mara nyingi wanakuwa na hasira za haraka haraka. Kitu kidogo tu anabadilisha mawazo yake yanabadilika. Kwa hiyo ni athari kubwa kwenye bangi. Na ukiangalia hii bangi nimezungumzia sana kwa sababu mtaani ndio inayopatikana. Hapa tuna changamoto karibia mikoa yote ya Tanzania bangi inapatikana. Ndio maana watu wengi wanajiuliza kwa nini bangi mtaani iko nyingi kuliko nyingine. Ni mazingira ambayo yametuzunguka. Mikoa mengi watu wanakuta bangi inapatikana. Wakati mwingine ni jamii ambayo imetuzunguka. Kutoa taarifa polisi ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, hawezi kukupa taarifa ambazo kusema, anaogopa kwamba atapata lawama katika jamii. Kumbe matokeo yake unaponyamaza unaongeza matatizo katika jamii. Wewe umemkinga mjomba wako, kesho atageuka atamchoma kisu mjukuu wako kwa sababu hajielewi. Ameingia gizani, anatembea haelewi, anamchoma kisu, anakuja kujua ni yule, anajua kujuta, kumbe ungetoa taarifa tungeweza kuweza kumhudumia mapema. Sasa tukihamia kwenye madawa ya viwandani. Haya ni madawa ya kulevya ambayo yanatengenezwa viwandani. Hii ni cocaine, pipi ya cocaine kama unavyoiona. Hii ni pipi ya heroin. Hizi dawa zinatengenezwa nchi za nje, zinaletwa, zinaingizwa na watu wasio wazuri Tanzania, wanafanya biashara haramu. Zinaingia kwa njia ya magendo ambayo sio rahisi mtu kuweza kuijua kwa haraka. Na watumiaji wa madawa ya kulevya haya wanatumia katika njia tofauti. Kwa mfano, huu unga wa madawa ya kulevya, athari zake kwamba mtumiaji, kama tulivyoona bangi lazima uvute ule, lakini madawa ya kulevya haya watu wanatumia akiweka mdomoni tu analewa. Mwingine wanatumia katika kujidunga na sindano, ambapo wakijidunga matokeo kama nilivyowaambia kwamba wanapoteza fahamu, hajitambui, ndio kunasababisha kuenea kwa ukimwi. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wanashirikiana yale mabomba ya sindano na wanakuja wanapata ukimwi. Na tukija kuangalia katika matumizi, kwa mfano unapotumia cocaine, matumizi ya cocaine na heroin japo yote ni madawa ya kulevya, muonekano wa mtumiaji wa cocaine anakuwaje? Mara nyingi anakuwa anatoa macho, yani kama vile anashangaa, alafu kama sio mwongeaji anakuwa ni mwongeaji sana. Alafu kitu kingine inamfanya huyo mtu aondoe na mishipa ya aibu. Ndio maana unakuta watu maarufu wenye uwezo mkubwa wanatumia hii, kwa sababu mfumo wake wa kufanya kazi unaendelea kama kawaida na nguvu na nini, lakini anakuwa anamondoa mishipa ya aibu. Kwa hiyo ndio maana nakuta madhara ya hivi. Na upande wa utumiaji wa heroin, heroin hii ina madhara makubwa kwamba mtumiaji wake kwanza, hii ni madawa ya kulevya aina ya kupumbaza, na mpumbaza mtu anakuwa anasinzia, anatoka mate, anakuwa hawezi kufanya jambo lolote, hana nguvu na vitu kama hivyo. Pia anakuwa na roho ya ukatili ukatili hivi. Ndio maana unakuta madawa ya kulevya unaweza akakuomba kitu ukamnyima, akachukua hatua ambayo unaweza ukajiuliza, hivi mtu amekuomba hela alafu bado anakuchoma kisu, hela yenyewe huna, hajajua kama unayo au hauna. Kwa hiyo ndio unakuta ndio madhara ambayo wanapata wananchi au watu wote wanaotumia dawa za kulevya. Na wito wetu katika wananchi, tunawaomba wananchi watupe taarifa. Sisi tuko tayari kupokea taarifa kuhusiana na watumiaji haramu wa dawa za kulevya, wauzaji wa haramu wa dawa za kulevya, ambao sisi tuko tayari tunaficha siri zao na tutawashughulikia kwa ajili ili tuweze kuwa na jamii yenye afya njema. Mtangazaji, nashukuru mtangazaji.
Asante Inspector Musoke, umeweza kuelezea kwa uzuri sana madawa yote haya, lakini pia na athari zake pale ambapo mtu anakuwa anatumia. Lakini pia pengine kuna maswali machache ambayo tunatoka nayo pia mtaani, kwa sababu sisi tunakaa na jamii, kisha tunaleta maswali haya kwenu ninyi ili pia muweze kuyafanyia kazi. Mara kadhaa wahalifu ambao wanatumia madawa kulevya hususan bangi wamekuwa wakikamatwa, na wakikamatwa ripoti ambazo wanarudisha mtaani ni kwamba kuna hela ambazo wanatoa. Wakitoa zile hela wanaachiwa huru na kesho yake wanaonekana mtaani. Lakini wanapokuwa kwenye vikundi vyao vile, gari la polisi limefika limewasomba wote. Kesho wale watu unawakuta mtaani. Lakini kweli wamekutwa kabisa labda na misokoto miwili, misokoto mitatu, lakini wengine pia ni wale pusha, wale ambao wao kazi yao ni kuuza. Sasa sheria ikoje kwamba mtu anapokuwa anakamatwa na bangi au madawa ya kulevya alafu anapelekwa labda katika mahojiano, alafu kesho yake unamkuta tena mtaani anaendelea na hizi shughuli?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, ndugu mtangazaji, mtu akikamatwa na dawa za kulevya hawezi kuachiwa kuingia mtaani. Kinachotakiwa anapokamatwa na dawa za kulevya, mtuhumiwa huyo anakamatwa, anapelekwa kituo cha polisi.
Taratibu za upelelezi zinaendelea, anafikishwa mahakamani. Hata kama amekamatwa na kete moja ya bangi, nafikiri anaweza kukuonyesha kete moja ya bangi ambayo mtu akikamatwa naye, haijalishi umekamatwa na kiasi gani. Unaweza ukawa umekamatwa na kete kama hii. Sasa hivi serikali imekuja kuona kwamba hii imekuwa donda ndugu utumiaji wa bangi. Kwa hiyo imeamua kutunga sheria ya 2015 ambayo imekuwa ni ngumu kutekeleza, yani imekuwa ngumu kwa wananchi, na naona wananchi hawajajua athari ambayo adhabu zimewekwa katika sheria hizi. Kwa mfano, unapokamatwa na bangi, ukipata adhabu ndogo katika bangi, katika hukumu yako sio chini ya miaka 5. Yaani ndio adhabu ya chini kuliko vyote. Kwa hiyo unapokamatwa kusema kwamba huyu mtu amekamatwa, ameenda kituo cha polisi, ameachiwa, mimi sikubali kwamba ameachiwa. Labda kama amekamatwa, ukiona mtu amerudi, kuna mawili, aidha kama huyo mtu alikuwa na kiwango kidogo amepewa dhamana, kwa sababu dhamana ni haki ya mshtakiwa. Kwa hiyo anaweza kawa amepewa dhamana. Kuna baadhi ukikamata madawa ya kulevya ambayo kiwango kikuwa kikubwa huwezi kupewa dhamana. Kwa hiyo na wakimuona amerudi mtaani wanasema labda ameachiwa. Hapana, anaweza kawa amepewa dhamana kwa sababu dhamana ni haki ya mshtakiwa. Kwa hiyo kusema kwamba mtu ameachiwa, hapana. Ukitaka watu wakitaka kujua kwamba watu hawaachiwi, wao wanaenda mahakamani. Wao wanatembelea mahakamani. Mahakamani sio kwamba ukiwa na kesi uende mahakamani. Unaenda unaangalia hali halisi, madhara wanayoyapata watu, adhabu wanazozipata watu, inakuwa fundisho kwako. Hata kesho na kesho kutwa huwezi kufanya tendo la uhalifu kama lile.
Okay, sheria inasemaje kwamba kwa yule mtumiaji anayetumia madawa au anayetumia bangi, aidha amekamatwa na misokoto kadhaa, na yule ambaye kazi yake ni pusha, yani anauza, yeye ndo ana supply kwa watu, sheria inasemaje? Aidha wakikamatwa wote wawili inakuwaje hapo katika sheria za kukuwekwa ndani?
Sheria, uzuri wa sheria ya madawa ya kulevya kwamba haijawagawanya kwamba yule mtu anayekuwa anatumia amekutwa nayo na yule muuzaji. Sheria inamhukumu mtu kulingana na kiasi alichokutwa nacho. Kwa hiyo kama wewe unasema ni pusha, ina maana huyu atakutwa na kiasi kikubwa. Kwa mfano, ukikamatwa na bangi kilo 50 na kuendelea upate dhamana, na mahakama za mwanzo hizo hawezi kuendesha kesi hizo, kuna kupeleka mahakama kuu. Kwa mfano, ukikamatwa na madawa ya viwandani unasema heroin, cocaine, gramu 20 tu, ina maana wewe una dhamana. Kwa hiyo huku nani adhabu katika sheria hii haijawagawanya watu kama mtumiaji, inagawanya mtu kulingana na uzito aliokamata nao, ndugu mtangazaji.